Is not helpful. It's not helpful. We must be balanced by the Lord. We must be active, but active in the right way. We must be limited and restricted katika mambo tunayofanya. Na nchi hii ya Kenya, lazima tujiulize ni mambo gani tunayohusika nayo ambayo Bwana angeyakemea kama vile alivyokemea wanafunzi wake. Nyinyi viongozi wetu, ni mambo gani mnayofanya ambayo Bwana akija atawakemea? Na mnaona kama mnafanya vizuri sana, lakini Bwana akija bunge atawakemea. Hiyo mijadala ambayo inaendelea huko wakati mwingine imepoteza wakati, hata hatujui mko mswada gani. Mr. Speaker sir, tumefanya public participation na inasema wakati mwingine mijadala mlio nayo bunge haitusaidii. It doesn't add value to the country. Yesu akitokea atawakemea. Kwa hivyo make good use. Hata nyinyi wananchi nitakuja kwenu, sababu hata sisi wakati mwingine tunajipata we are wasting time doing what we shouldn't do, making calls we shouldn't be making, writing text we should not be texting. Kama sasa wengine hawasikizi sermon, wameenda Google ati kutafuta hiyo sermon ilitolewa wapi, hiyo haiko hapo. Kwa hivyo hata sisi raia lazima tujishughulishe kwa mambo yanayofaa. Mahali tunapaswa kutoenda kazi tuende polepole, mahali tunapaswa kukimbia tukimbie. Na hata sisi katika kanisa, hata sisi inafaa tutumie wakati wetu kwa kuwaletea watu ujumbe unaofaa. Kama wameingia kwa dhambi, tuwaambie mmeingia kwa dhambi, rudini kwa Bwana. Sio kuja hapa ati tunawafanyia masaji. Mkija kwa kanisa mumefanya madhambi, halafu tunawanyorosha, tunawapea masaji, mnatoka hapa mkisikia mzuri. Lazima tuwaelekeze kuishi katika Bwana katika maisha yenu. And this is for all of us, because sometimes we assume it is only one side that is wrong. All of us are guilty as charged. Wale ambao wamenyamaza hawafanyi chochote sababu walikasirika, they do not serve in the church anymore sababu walikasirika, you be in for a beating. Wewe ambaye ulikuwa unaiba kwaya na umeacha kuiba kwaya kwa sababu ulikasirishwa na mtu fulani, you'll be in for a beating. Nao wale wana overdo. Ile kazi amepewa anafanya na anafanya ya wengine. Halo, hiyo ni dhambi. Elekea kwa kazi yako, fanya ile kazi uliyopewa na muda ni mfupi. Andũ a Ngai, Mwathani aratuhinyĩrĩria arĩa twĩna mweke wa gwĩka ũndũ tũwĩke na twĩke wega. Andũ a Ngai, tũraringĩrĩrio arĩa mena mweke wa gwĩka ũndũ merutanĩrie na meke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ kwaga gwĩka ũndũ nĩ mehia, na gwĩkĩrĩra ĩ kĩu nĩ Gĩkũyũ, ĩgwĩka mũno ũgakĩria nĩ mahĩtia. Koguo no nginya ũrie Mwathani akũhe hinya wa gwĩka na njĩra ya ũgoci na kwaga gwĩka na njĩra ya ũgoci, tondũ maũndũ macio merĩ no marehe hathara. Na o rĩngĩ nĩ ndamũririkania mũthuri ũyũ ararĩ mũrathime na 124 na ũyũ, no ndamwĩra inyuĩ mwĩ haha mũtigakuie ũhoro ũyũ atĩ nĩguo mũgũtũra, na ndamũkania atĩ maũndũ marĩa mwaigua mamwarekaga atĩ mũtigathiĩ gwĩka atĩ nĩguo mũtũre mũno. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩrathimo gĩake na gĩtionekaga kũndũ guothe, tondũ itũra rĩrĩ tũngĩthiũrũrũka andũ a mĩaka 100 ona matirĩ gũkũ. Nderwo nĩ ũmwe 108, na githĩ ndakĩrĩ o ũmwe, no anga marĩ 10 e gũkũ ena haya e harĩa mũthuri ũrĩa na nĩarangeithia atĩ ena 108. Those are rare. We hardly have them. We hardly have them. Therefore, For the little time that we have, we do not how long it will be, we live to the glory of God. We restrain ourselves from doing what does not glorify God and do what glorifies God. We must seek God and ask God, what glorifies you that I must do? We must ask God, what does not glorify you that I shouldn't do it? Once we are able to strike that balance, Mungu atatembea nasi maisha haya na maisha yajayo. Again, we know this life is not an end in itself. It may be long, it may be short, because Jesus did 33 years, 3 for ministry, yet his impact is great. There is another man who lived the longest. Wacha hii ya mzee Ichung'wa. Kuna mtu anaitwa Methusela. Aliishi 969. Lakini najaribu kutafuta kwa Biblia yangu Methusela alifanya nini? Nakosa. Yet he lived 969 years. That is the